Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Hapa ni mahali sahihi ambapo utajifunza neno la Mungu. Kwa majina anaitwa Veronica Hollela, mtumishi wa Mungu. Ninamtukuza Mungu sana kwa siku njema hii ya leo ambayo ametupa afya njema, ametupa uhai, na mpaka siku ya leo wewe umeweza kufungua clip hii ni kwa neema ya Mungu, na najua ni kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ndio maana uko mahali hapa. Na ninakukaribisha sana ujifunze neno la Mungu, uendelee kumsikia Mungu anasema na sisi nini kwa habari ya neno lake, kwa habari ya Injili. Na kama nilivyosema hapo mwanzoni katika vipindi vilivyopita, kwa sababu hii ni pati nyingine tena inaendelea kwa habari ya Injili, na tutaendelea kujifunza zaidi zaidi Injili ya Yesu Kristo kama ambavyo imeandikwa na Mathayo, Luka, Yohana na Marko. Tutaendelea kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo tunaendelea na pati nyingine, na kama nilivyokusema mwanzoni kwamba unapoendelea kuisikiliza Injili kutatokea uamsho katika maisha yako, uamsho kwenye familia yako, uamsho katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mwingine, wasaa mwingine tena wa kupata kulisikia neno lako. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, uwepo wako mahali hapa. Ninaomba ufalme wako uje mahali hapa, mapenzi yako yakatimizwe sawa sawa na vile ambavyo unatamani. Bwana, ninaomba ukamhudumie mtu huyu ambaye ananisikia siku ya leo, ukaongee naye wewe Bwana, ukamfungue siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa habari ya macho yako ya rohoni yakapate kufunguka, masikio yako ya rohoni yakapate kufunguka, ulisikie neno kwa habari ya moyo wako ukapate kulielewa neno na kulipokea. Moyo wako ule wa jiwe ukaondoke na moyo wa nyama ukaingie, moyo wa kulipokea neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu akubariki sana wewe ambao umechagua kunisikiliza siku hii ya leo, na siku hii ni njema sana ambayo neno la Mungu linakujia kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea na Injili ya Yesu Kristo, na tumeangalia mambo mengi sana ambayo Mungu ameyafundisha. Na leo tunaenda kuangalia kuhusiana na nini Bwana Yesu anasema kuhusiana na hazina. Kwenye ile ile Mathayo, tunaendelea na Mathayo, Bwana Yesu anafundisha kwa habari ya mahali pa sahihi pa kuweka hazina. Hazina ni nini? Hazina ni kitu cha thamani. Yawezekana ikawa pesa, yawezekana ikawa dhahabu, lakini ni kitu cha thamani sana. Ni mali. Kwa hiyo hazina ni mali. Na Bwana Yesu anasema msijiwekee hizo mali zenu, hizo hazina zenu hapa duniani. Kwa sababu hazina ni kitu kilichojificha. Yaani hazina sio ni kitu cha thamani ambacho sio akionekani mara kwa mara. Ndio maana kuna neno ambalo Mungu anasema nitawapa hazina zilizo gizani. Na maisha ni mali ambazo bado hazijaonekana, zimefichwa kwa sababu zina uthamani. Watu wa zamani walikuwa wanaficha mali ambazo wanajua ni za thamani sana. Walikuwa wanaficha dhahabu kwa sababu walikuwa wanajua ni za thamani sana. Kwa hiyo zilikuwa zinafichwa mahali. Kwa hiyo ziko zimefichwa. Kuna wakati Mungu anakupa zile ambazo zimefichwa, na unaweza kukuta hizo ambazo Mungu anakupa zimefichwa ziko duniani, zimeshikwa na watu wa kidunia. Kwa hiyo Mungu anaenda anakupa zile za duniani, anakupatia wewe mwana wake kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya upendo alionao kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema msijiwekee hazina mali zenu hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu zilipo zile hazina ndio moyo wa mtu upo. Yaani pale ambapo ipo gari yako na moyo wako uko hapo hapo. Umenunua Range Rover kubwa nzuri na thamani. Kuna mtu mmoja alishawahi kutoa mfano akasema, yaani mimi siku ya kwanza nimenunua gari sikulala kwa sababu nilikuwa kila siku nalichungulia. Yaani anaenda anaangalia nje, anaenda anaangalia nje kama lipo isije likawa likaibiwa. Sasa ule ni moyo wake uko pale. Lakini kama moyo wako haupo kwenye ile gari, wewe utaomba tu Mungu, Bwana Mungu ninaomba ukalilinde, kwa sababu unaelewa kabisa Mungu ndiye aliyenipa. Mungu ninaomba ulinzi wako kwenye hii mali ambayo umenipa. Basi unakuwa huru tu, kwa sababu unajua Mungu atafanya nini, Mungu ataenda kulilinda. Lakini moyo wako unapokuwa kwenye kile kitu, ndio sababu kwenye ile Marko, hebu tuisome ile Marko 10 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema hata kwanza tuanze 17, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa anaenenda katika haki, anaenenda katika ule usawa kabisa, anazijua amri zote, anasema nimezishika toka utoto. Na Yesu akimwangalia anasema ni sahihi, sawa kabisa. Yaani wewe ulikuwa hauko kwa mambo ya uzinzi, kuua, kuharibu, kudanganya, kunini, umejitahidi sana, lakini umekosa kitu kimoja tu. Sasa hicho ambacho alichokikosa ni kile, ni moyo wake uko wapi? Moyo wa ule mtu ulikuwa kwenye mali. Huyu mtu alikuwa tajiri, moyo wake ulikuwa kwenye mali na sio kwa Mungu. Kwamba ndio amevishika hizi zote, lakini alizishika kama sheria. Sheria yake haikuwa moyoni, kwa sababu sheria ya Mungu inapokuwa moyoni, unapokaa nayo moyoni, mali, hela. Kuna mtumishi mmoja alishawahi kusema, alisema mimi nikishapata hela, sasa sisemi kwamba sisi wote ndo tufanye hivyo, hapana. Anasema nikipata hela nazichukua naziweka chini, afu nazikanyaga, nasema wewe pesa hutanitawala, mimi ndio nitakutawala. Ndio alikuwa akisema hivyo. Lakini sasa mali zote, vyote tunatakiwa kujua kwamba ni vya Mungu na vinatoka kwake. Kwa hiyo havitakiwi kututawala, bali sisi ndio tunatakiwa kutawala. Tunatakiwa kutawala vile tulivyo navyo, tunatakiwa kutawala pesa, tunatakiwa kutawala kila kitu ambacho tuko nacho. Kwa hiyo huyu mtu alichokosa ilikuwa ni upendo. Upendo lake lilikuwa kwenye nini? Upendo lake lilikuwa kwenye mali. Alikosa imani, alikosa tumaini. Kwa sababu kilichokuu sana ni upendo. Na huyu ndicho alichokosa. Alikuwa na amri zote lakini haukuwa upendo. Kwa sababu neno la Mungu linasema vyote vitapita, upendo utabaki. Mungu ni pendo. Kwa hiyo hiki ndio ambacho alikosa huyu mtu. Kwa pale Mungu alipomwambia, wewe mfano kama leo hivi Mungu akakwambia chukua hiyo nyumba ambayo ulikuwa umehangaikia, umesimamia mafundi, umefanya nini, hela yako umedunduliza miaka 10 ukajenga hiyo nyumba. Mungu anakwambia hiyo nyumba nataka utoke ukampe mtu fulani. Utampa? Mungu akikwambia umpe mtu, Mungu ana kitu kizuri zaidi ya hicho. Mungu akisema toa, au ndani mwako ukasikia kutoa, ujue Mungu ana kitu kikubwa zaidi ya hicho ambacho anataka ukitoe. Lakini pia Mungu anataka kuipima imani, nataka kupima upendo ulionao kwake. Kwa sababu Mungu yeye ni pendo na alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe msalabani kwa ajili yetu. Aliangalia imani ile ya Ibrahim, jinsi alivyomwamini Mungu na kumpenda kiasi cha kumtoa mwanae wa pekee na kusema mimi nitamtoa huyu mtoto, hata kama Mungu alinipa nitamtoa tu nikampeleka akawe sadaka. Hakumtoa sadaka kwa sababu hakumtoa, ila Mungu alimpa sadaka ya kutoa. Kwa hiyo Mungu anasema katika neno lake kwa habari ya upendo. Huyu mtu alikuwa ana mali nyingi, alishika yote, lakini alikosa nini? Upendo. Moyo wake haukuwa kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anatuambia kwamba yatupasa mioyo yetu iwe kwa Mungu, imwelekee Mungu. Kwamba ndio nimepata hiki kitu, lakini najua Mungu ndio aliyefanya nini? Mungu ndio aliyetoa. Na yeye akiamua kuchukua anachukua. Vyote naweza nikapoteza. Mfano mzuri tumwangalie Ayubu.
Ayubu alivyopewa, alipewa mali, alipewa mke, alipewa watoto, alipewa kila kitu, lakini vilipotea ghafla ghafla. Na inawezekana uko wewe mtu unaniangalia na unaona umepoteza kitu fulani, umepoteza kazi, inakuuma sana, umepoteza mchumba, inakuuma sana. Lakini hebu muangalie huyu Ayubu alipoteza nini? Ayubu sio kwamba alipoteza ndani labda sijui baada ya miaka 5 akaanza kujipanga panga. Vilikuwa vinatokea ghafla. Yaani leo gari hamna, kesho wamekuja watu wa mikopo wamechukua nyumba, kesho kutwa imekuja sijui nini wamechukua, kesho kutwa unakuta watoto walienda, mtoto sijui kaenda wapi na gari huko akagongwa akafa, akaja wa pili naye akafa na malaria, akaja na watatu akafa, akaja mke wako naye, yani akapoteza kila kitu. Lakini Ayubu hakumwacha Mungu. Sasa sembuse wewe umepoteza tu hiyo kazi, unaanza kusema Mungu ulisema na mimi kwa unabii kwamba utanipa kazi itaniinua, kamaliza. Huo unabii umeisha. Huo unabii umekoma. What if that was not the job? What if Mungu alikuwa anataka kukupa kazi nyingine nzuri zaidi ya hiyo? What if ni mlango Mungu anataka kufungua, lakini unauzuia kwa manunguniko? Kwa sababu unaweza ukazuia mlango ambao Mungu anaufungua kwa ajili yako kwa sababu ya manunguniko. Usifunge mlango kwa sababu ya hayo manunguniko. Ondoa manunguniko yoyote ambayo unayo, kwamba Mungu nimekosa hiki, lakini ninakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye umenipa na hiki kimeondoka kwangu, sijajua ni kwa nini, lakini ninaendelea kukuamini. Kuna wimbo unasema, nakuamini Yesu, naamini neno lako, unaponena mara moja vinakamilika. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Unaweza yote, unaweza yote, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Unahitaji amri ya Mungu tu basi, akiamrisha vinakamilika. Na ndio siri ambayo alijua yule kadhi, hivi alikuwa ni kadhi, alijua hiyo siri. Akamwambia, alienda kwa Bwana Yesu akamwambia, mtumwa wangu anaumwa. Bwana Yesu akamwambia, subiri nitakuja. Akamwambia, hapana, mimi nina mamlaka, nina watu wangu wako chini yangu, nikiwaambia nenda wanaenda, nikiwaambia. Kwa hiyo mimi ninaomba useme neno tu, mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu alisema hiyo ni imani kubwa sijawahi kuiona. Kwa sababu gani? Yule mtu aliamini kwa habari ya neno la Mungu, kwamba amri, aliamini kwa habari ya authority, kwa habari ya amri, kwamba Yesu akitoa neno moja, kwa sababu ana mamlaka, hilo neno hata kama yuko mbali litafanyika. Kwa sababu hata yeye katika mamlaka, rais akiamua kusema jambo sio lazima awepo. Rais akiamua kutoa amri sio lazima awepo. Anaamrisha tu, anamwambia yule mtu wa chini, nenda kwa niaba yangu, sema hiki ndio nilichokisema. Kwa hiyo akasema, wewe neno, sema neno. Akasema sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Wengine wote wana zile imani za Thomas kwamba lazima nikaguswe nikawekewe mkono ndio nitapona, lazima nimuone live ndio ya mambo nitamuonaje mtu, nitapokeaje kwenye TV, nitapokeaje kwenye YouTube? Bwana, lazima mtu awepo live, ahubiri live ndio tunaelewa. Lakini kuna wanaopokea kwa imani, kuna wanaokichukua kwa imani, na ndio imani ambayo Mungu anaitafuta.
Kwamba ukiamrisha kinakamilika. Mungu, ninaamini hiki changu hiki kimeondoka sasa hivi. Naamini huyu mtu ameondoka kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu kuna sababu ya kwa nini umemuondoa. Na mimi ninaomba Bwana ukaseme neno moja tu. Ninajua ukisema neno moja tu mambo yangu yataenda sawa. Ninajua nimeharibu, ndoa imeisha, imekufa, haipo kabisa. Lakini Mungu ninajua na naamini neno moja. Sema neno moja tu, neno moja tu, sema kwa mamlaka, ukiamrisha kinakamilika. Sijui kitakavyofanyika, sijui kitakavyotendeka. Mimi ninachojua ukisema na ukitoa amri linakamilika. Kwa hiyo sema neno moja tu, toa hiyo amri, litakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji hiyo imani. Mungu anahitaji imani kama hiyo, kwamba Mungu utaweza kutenda, ninajua unafanya, ninajua upo kazini. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mtu alipungukiwa. Kwa hiyo tunapokuwa, kwa hiyo hazina zetu zisiwe hapa duniani. Mungu atakupa vitu vingi sana, lakini moyo wako usiwe kwenye vitu. Moyo wako umgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu anatufundisha pia kuwa waangalifu na macho. Kwenye ile Mathayo 6:22. Kuwa na macho, anasema kwamba jicho lako ile la kabisa la kawaida ndio taa ya mwili mzima. Jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote ni mbovu. Jicho lako likiwa na giza, basi na mwili wote umefanya nini? Una giza. Na Mungu anakaa palipo na nuru. Macho yako yao yamekombolewa pia. Unaangalia nini? Kwenye Zaburi tunaambiwa kuna mambo matano. Jicho la kwanza jambo la kwanza linalomkosesha mtu ni jicho la kiburi. Kwamba unaweza ukawa na macho ya kiburi, sio mnyenyekevu, uko kinyume. Yani sijui nisemeje. Unyenyekevu ndio the source of every prosperity, ni unyenyekevu. If you want to prosper in life, unataka ufanikiwe kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye familia, kwenye ndoa, kuwa mnyenyekevu basi. Lakini ukiwa arrogant, ukiwa mjuaji, ukiona unajua sana, ukiwa sijui, yani ukiwa kinyume na neno, kuna mambo unaweza usiyapate, kuna mambo yanaweza yasikae sawa, ndoa yako inaweza isikae sawa, yani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu. Yani unaweza ukawa mnyenyekevu katika ndoa ya mwanaume anayechiti. Hivi unaweza ukawa na mwanaume anachiti kwa na wanawake kibao, lakini wewe usijue. Kwa nini? Kwa sababu anakuheshimu. Siku utakapomuonyesha colors za kutokuwa na unyenyekevu, yeye ndo atakuonyesha jinsi gani unaweza ukafa ndani ya dakika mbili. Kwa unyenyekevu na upendo, neno la Mungu linasema love covers multitude of sin. Kwa upendo ni jambo kubwa sana. Nampenda mtu, kuna mtumishi mmoja katika ministry yake alikuwa anafundisha sana kuhusu upendo, kwa sababu alikuwa anajua kwamba upendo ndio the source of everything. Ni mtumishi ambaye amepingwa sana katika huduma yake sana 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 sana, lakini katika mafundisho yake ukisikiliza mafundisho yake anafundisha Injili. Mimi nilikuwa nafuatilia mafundisho yake, anafundisha, yani ukiachia vile watu wanavyosema, wanavyomzungumza, wanavyofanya nini, lakini anafundisha Injili. Yule mtu anafundisha Injili kwa maneno na kwa matendo. Na hata sasa hivi ameacha huduma yake, bado inaendelea kufundishwa kwa matendo. Upendo unaonyeshwa kwa matendo, utoaji unaonyeshwa kwa matendo, utakatifu anafundisha kwa matendo na anafundisha kwa habari ya utakatifu. Na ukiponywa lazima wewe mwenyewe tu utaulizwa unamwahidi nini Mungu. Wewe mwenyewe tu utasema namwahidi Mungu kumtumikia, namwahidi Mungu kuwa mtakatifu.
Sasa unahitaji kitu gani kingine? Lakini ukiangalia kuna ishara za huduma ambazo tunajua kwamba labda ni huduma tu, zipo tu, zipo tu, yani watu wapo pale, kama ni madhambi wako wanatenda madhambi yao kawaida vizuri tu, wanaenda na kanisani na nini. Naomba niache hapo, sije nikaonekana niko katika hukumu, lakini ninasema kile ambacho ni sahihi na kulingana na Injili. Injili ya Yesu Kristo ni hiyo, na ndio Mungu alikuwa, Bwana Yesu alihubiri upendo throughout the gospel. Alihubiri faith throughout the gospel, kwa sababu ndio mambo yanayoendana. Imani, upendo, tumaini vinaendana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu anatufundisha kwa kuwa waangalifu kwa habari ya macho yetu, kwa sababu macho ndiyo taa. Kile ambacho kinaona macho yako kiatia unajisi yanapata giza. Ukiwa wewe unaenda unaangalia pornography, unapata giza. Pornography unayoangalia kwenye social media, unaangalia kwenye TV, unaangalia kwenye nini, macho yako yanatiwa giza. Unapoenda kwenye hoteli, umeenda kikazi labda au umeenda kwa kihuduma, lakini umeingia kwenye hoteli, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie macho yangu yasione kitu kisicho sahihi katika hiyo hoteli, kwa sababu kuna mara nyingi kuna roho kwenye hayo mahoteli, hujui ametoka nani na alikuwa anafanya nini na aliongea kitu gani. Unaweza ukafungua channel kwenye TV ukashangaa linakuja kitu ambacho sasa utaendelea kukiangalia na kitakuingia, kita defile your body. Ndio maana tunatakiwa kila wakati kuingia na kunena kwa lugha, kunena kwa roho, kuomba kwa roho, kuedify our spirits, kuedify ourselves. Hallelujah. Kwa hiyo tunasisitizwa kwa habari ya macho na kuwa, kwa sababu jicho ni taa, macho yako yakiwa masafi, mwili wako wote utakuwa safi. Kwa habari ya mwanaume, kile unachokiangalia, tunasema majaribu yapo, yapo mtaani, utakuta watu wamevaa kila namna wanavyovaa, sawa, yapo. Lakini sasa tufanyaje? Wote twende kanisani na majuba au? Kwa sababu kuna mtu mwingine ana akiona tu masikio ya mwanamke. Sasa masikio tutafichaje? Kwa hiyo lazima uweke agano na macho yako kwa habari ya macho yako. Usemeshe macho yako. Una mamlaka ya kusema kwa macho yako. Kuna mwingine akiona miguu tu, tuvae nini sasa? Tuvae mpaka chini. Kuna mtu ambaye akiona macho, kuna mtu hata akiona miguu, kuna mtu hata akiona mikono, kuna mtu hata akiona sijui hata shingo. Sio lazima mtu aone mapaja. Kuna mtu mwingine anaweza akaona mapaja wala asimshughulishe, kwa sababu wakati wote akiwa mtoto alikuwa anayaona mapaja, anayaona nini, hana ile kwenye macho yake, isipokuwa paja la mke wake ndo analiona liko katika attraction, lakini sio ya wengine, kwa sababu tayari macho yake ni masafi, ameshaweka maagano na macho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jicho lako unaona nini? Unaangalia nini? Unasoma nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu anatusisitiza kwa habari ya kutafuta ufalme wake kwanza. Tukiangalia kwenye kuanzia ile Marko 6:24 mpaka 33. Bwana Yesu anatusisitiza kwa habari ya kutafuta ufalme wake. Marko 6:24. Marko, Mathayo. Kwa habari ya kutafuta ufalme wake na hayo mengine yote tutayapokea. Kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, huwezi ukatumikia mali pamoja na Mungu. Unatabidi kuchagua kimoja. Unakuwaje mtumishi wa mali? Unakuwa mtumishi wa Mungu pale ambapo unafanya kazi ya Mungu. Unampenda Mungu, uko tayari kutumwa na Mungu wakati wowote. Kwa hiyo hapo unasema ninafanya kazi ya Mungu. Ni mimi ni mtumwa wa Mungu. Hapa nilipo mimi ninapohubiri, mimi ni mtumwa wa Mungu. Ninafanya kazi ya kitume kwa sababu Mungu amenituma kuifanya hii kazi nayoifanya.
Lakini unapokuwa mtume wa mali sasa, Sijui tuseme ni apostle of wealth. Yaani unakuwa ni mtume wa mali, umetumwa na mali, unaitumikia hela, unatumikia mali, unatumikia pesa. Bwana Yesu anasema hapo unakuwa katika hali ambayo hauko sahihi. Bali utumike, uweze ukatumikia mabwana wawili, lazima utaacha kimoja. Unapokuwa upande huu na upande huu unatumikia miungu miwili, unatumikia, unasema mimi niko kwenye, unapenda mali kidogo, unampenda na Mungu. Hutaweza vyote, lazima utaacha kimoja. Lazima utaegemea upande mmoja, utamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Wakati wowote tuwe na tumaini na kuwa na imani na kumwamini Mungu kwamba he is my provider. Yeye atanipa, yeye atanipatia, yeye atanionekania. Tusiende to the extent ya kufanya dhambi, kuiba, kufanya nini ili tuweze kupata. Ila tuendelee kumtumikia Mungu, tuendelee kumwamini Mungu kwamba Mungu yeye atatufanyia, yeye Mungu atanitokezea, yeye Mungu atanisaidia. Ndio maana ya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Waangalieni ndege wa angani, angalia maua yanakula. Sasa hapo tunaambiwa kwa habari ya tumaini, sio kwamba tusifanye kazi. Fanya kazi kwa bidii, sawa. Fanya kazi kwa bidii. Lakini yote katika yote muamini Mungu kwanza. Kwamba bila uhai mimi sitaweza kuamka hapa kwenda ofisini. Kwa hiyo Mungu anakuwa wa kwanza. Katika vitu vyangu, katika mali zangu hizi zote ni za Mungu. Hivi vyote ni Mungu amenipa. Kwa hiyo Mungu ni kwanza katika yote. Lazima niweke shukurani kwa Mungu kwa habari ya vitu hivi nilivyo navyo. Lakini sio hivyo tu, lazima nianze kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Nianze kuishi sawasawa na neno lake, sawasawa na kile ambacho anakisema. Hicho ndo nianze kwanza. Ninajua kwamba nitakapoishi sawasawa na neno lake, hayo mengine yote nitazidishiwa. Hayo mengine yote Mungu atanipa, kwa sababu nimeishi sawasawa na neno lake. Na ndio neno linavyotuambia kwamba utafuteni kwanza ufalme na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msiwe watu tunaambia tusiwe watu wa kujiuliza uliza sana na kuwa na wasiwasi sana, kesho itakuwaje? Tuishi katika imani ya kwamba kesho Mungu atafanya. Kwa hiyo uwe na imani ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Lakini Bwana Yesu anatusisitiza kwa habari ya hukumu kwamba tusiwe wepesi sana kuhukumu, kwa sababu kile kipimo ambacho unamhukumu ndugu yako ndicho hicho hicho ambacho utapimiwa. Kwamba unaona anasema hivi kwenye ule mlango wa 7, mlango mstari wa 3, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Yaani wewe ni bingwa wa kuona makosa ya wengine, lakini huoni kwamba wewe una kosa lako, wewe mwenyewe una makosa, kwamba wewe mwenyewe una madhaifu, wewe mwenyewe una weakness. Kwanza anasema toa kibanzi, kwa sababu wewe unamsema mwenzako ambaye ana kipande cha mchanga kwenye jicho, lakini wewe una tope. Kwa hiyo anasema toa kwanza tope ambalo wewe linakuzuia hata kuona, ndipo utakapoweza kuona vizuri, kuweza kuondoa mchanga ambao uko kwenye jicho lako. Kwamba wewe unahubiri sana watu waache dhambi, anza wewe kwanza. Sasa siongelee kwa habari ya kwamba ukihubiri una hukumu, hapana, naongelea tu. Lakini kuna hukumu ambazo unaweza ukamtolea mtu kwamba watu tuko wepesi sana kwa ajili ya kusema watu wengine kwamba wako kwenye makosa, lakini hatuangalii kwamba tunaposema wengine kumbe sisi ndio tuna makosa zaidi, kwamba anza kujirekebisha wewe kwanza, ndipo utaweza kuona zaidi namna ya kurekebisha watu wengine. Kwamba anza kwanza kujirekebisha mwenyewe, anza kwanza kujiweka sawa wewe mwenyewe, ndipo utaweza kufundisha watu wengine, ndipo utaweza kuwaambia watu wengine. Weka sawa mambo yako, ndipo utaenda kuweza kuyasema mambo ya wengine. Weka sawa ndoa yako, ndipo utaweza kwenda kuwafundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema angalia kwanza, wewe unamwambia mwenzako ambaye ana mchanga tu kwenye jicho, lakini kumbe wewe una tope. Sasa ile tope linakuzuia hata kuona, lakini ukienda ukatoa tope kwanza kwenye jicho lako, ndio itakuwa rahisi wewe kuona hata ule mchanga kwa mwenzako uko wapi na kumsaidia. Kwa hiyo anasema nyinyi ni wanafiki. Kazi yenu ni kwenda tu kwa wenzenu na kuambia wamefanya hiki, hawafanyi hiki, hawajui kufanya hiki, hawajui kutenda hiki, hawafanyi hiki. Anasema hebu angalieni nyinyi kwanza kwenye macho yenu, ndipo mrekebishe kwanza kwenu, ndipo mtawasema wenzenu. Walokole wako hivi, walokole wanafanya hivi, lakini kwenu mle ndani kuna mabaya yaliyojificha. Lakini cha kwanza ni kwenda kunyoshea vidole kwenye makanisa mengine. Kwa hiyo anasema angalia kwanza, usiwe mwepesi kuhukumu. Kile kipimo unachomhukumu mwenzako ndicho utakachohukumiwa wewe. Wewe unamhukumu mwenzako kwa habari ya jambo amelifanya, litakuja kukutokea na wewe hilo hilo, na wewe utapata hukumu ya aina hiyo hiyo, sio mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafundishwa kwa habari ya kuhukumu. Kuna hukumu ya kurekebisha, kwamba tunamrekebisha mtu na tunamrejesha kama kwa upole, kwamba mtu akitenda kosa katikati yetu tusiwe wapesi kumpeleka kwenye mabaraza ya watu wa duniani, bali tukae sisi wenyewe tuyasolve. Sasa pale hatuhukumu mtu, bali tunajaribu kurekebishana. Naona kuna tofauti kati ya kuhukumu na kumrekebisha mtu, kwamba unaporekebisha mtu ni kwamba umeona kabisa huyu anafanya kosa. Yaani umeona kabisa huyu anafanya kosa, kwa hiyo unajaribu kumrekebisha kwa upendo na sio kumwaibisha kwa waziwazi mbele za watu. Kwamba naenda kwenye social media naanza kumrekebisha mtu. Sasa wewe unamrekebishaje mtu kwenye social media? Kwa sababu haitasaidia. Yule ambaye unamrekebisha ana watoto wa kiroho, labda ni mchungaji, ana watoto wa kiroho wanaomheshimu, au ni mtu ambaye ana familia yake ambayo inamheshimu. Kwa hiyo jaribu, kama unataka kumuonya mtu, unataka kumsema na mtu kibiblia, mfate alipo, uzungumze naye, mwandikie ujumbe. Kama ni wa message, huwezi kumconfront kwa njia ya kawaida, andika message ya ujumbe wa simu, fanya hiki na hiki, tafuta namna ya kumtafuta yule mtu na kuongea naye, na sio kwa kutumia social media au kwa kumsema waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ni hukumu, na wakati mwingine hukumu inakuwa pale ambapo una expect, ni speculation, yani vitu ambavyo huna uhakika ya kwamba lile alilofanya ni kosa, huna uhakika kafanya, lakini kwa sababu kila mtu anasema, basi na wewe unaingia na wewe unasema. Yani huwa ni makosa mengi ambayo watu wengi tunafanya. Mungu atusaidie sana na tusamee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anazungumza kwa habari ya utakatifu, kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini na miguu yao wakageuka na kuwararua. Kwamba mbwa ameshazoea yeye kula makombo. Yaani mbwa uweze uka roast nyama vizuri nini nini, ukaiweka marinate nini, eti akaifurahia. Hiyo utaifurahia wewe. Mbwa ile hana taste. Yeye mbwa anafurahia ule mfupa. Wewe umeshaula, umemaliza, ukimtupia pale ndo anakaa analala kabisa chini, anaanza kuchezea ule mfupa, anafurahia. Ukimpa yale malapulapu yale sijui nini nini, anasupu na nini, anakula anafurahi. Kwa hiyo mbwa yeye utapoteza muda wa kuanza kuweka viungo kwenye nyama. Unaweka viungo kwenye nyama, unaweka kapilipili kidogo, kandimu kidogo, unaendelea kumpa mbwa. He won't test it, yani mbwa hawezi akaitest akakwambia wow, akafurahia, hana hiyo test. Lakini vile vile nguruwe Nature yake ni akikaa kwenye sehemu yenye matope anafurahia zaidi. Matope yanakuwa yanaendana na ule mwili wake ambao ile ngozi aliyopewa. Kwa hiyo matope yale yanafurahia zaidi nguruwe. Kwa hiyo unapochukua lulu inayong'aa na kumrushia eti nguruwe eti, au unampa avae au unamwekea kipini eti au ili apendeze lulu ing'ae, haitang'aa kwa sababu lazima atajimwaga kwenye matope. Umeona? Kwa hiyo hapa Bwana Yesu anatufundisha kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Yule ambaye unajua kabisa anapingana, anakataa, basi achana naye. Sema neno likikataliwa, kung'uta, nenda. Kung'uta miguu yako, nenda. Kwa sababu utapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno nitaliweka hapo ambalo linasema kwamba msilete sadaka za watenda maovu, kwa sababu hawajui hata kama wanafanya uovu. Yaani unaenda ukaomba kwa ajili yao, ukaomba kwa ajili yao, lakini hajui hata anafanya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatufundisha kwa habari ya kuomba. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Anasema nyinyi mnajua kuwapa watu wenu vilivyo vyema, sio zaidi mimi. Watoto wenu mnawapa vitu vyema. Mtoto wako akikuomba mkate hauwezi ukampa jiwe. Akikuomba samaki huwezi ukampa nyoka. Unampa samaki, unampa kile ambacho kinapendeza. Kwani mimi ndio siwezi kuwapa? Mungu anasema mimi ni mwaminifu, nitawapa. Kwa hiyo ombeni mkiwa mmefanya nini? Mmeamini na mtapewa. Zaidi sana mnapoomba Roho Mtakatifu. Unatamani nguvu za Mungu, unatamani nguvu za Roho Mtakatifu, omba. Unamtafuta sana Mungu na nguvu zake, utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta kumfahamu Mungu sana, utamuona. Unabisha, Mungu atakufungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anazidi kutusisitiza chochote unachotaka kutendewa, watendee wengine. Kama wewe hufurahii kufanyiwa jambo fulani, basi usimfanyie mtu mwingine. Wewe hufurahii kutukanwa, basi usitukane wengine. Wewe hufurahii kusemwa vibaya, basi usiseme wengine. Kwa hiyo chochote kile ambacho Bwana Yesu anatufundisha, kile ambacho unataka ufanyiwe wewe, basi nenda kawafanyie na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwa habari ya utakatifu, ingieni kwa mlango ulio mwembamba. Wengi wataingia kwa mlango mpana. Anasema ingia, anafananisha njia iendayo uzimani kama mlango mwembamba, kwa sababu ni wachache waingiao huko. Wengi wanaingia kwa mlango mpana, kwa sababu kule ndio kuna matamanio mengi, kuna vitu vingi vya kutamanika. Lakini mlango wa kuingia mbinguni ni mwembamba, kwa sababu waingiao ni wachache waliojikana, kwa sababu sio kitu rahisi. Kwa hiyo anasema ingieni kwa kupitia mlango mwembamba. Kwa hiyo anatumia kama mfano, anatufundisha kwamba tuache njia iendayo upotevuni, bali tuifate njia ambayo inaenda katika uzima, inaendayo uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Bwana Yesu anatuambia tujihadhari na manabii wa uongo, akijua kabisa manabii wa uongo wako hadi sasa hivi tunavyoongea, kuna manabii wa uongo, manabii ambao wale ambao wanasema sisi ni watumishi wa Mungu, lakini ili hali wao sio watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anatutahadharisha na hao ambao watakuja kututabiria kwa habari ya mambo, lakini sio mambo ya sahihi. Kule Afrika Kusini nilishawahi kuona, sikujua hilo jambo. Yaani Afrika Kusini unaweza ukakuta mahali wamekuandikia vibao, viko kibao vimeandikwa prophet, prophet. Hao ni maprophet. Kuna mtu akaja akaniambia, wewe, yani hao ni waganga wa kienyeji wanaandika prophet, yani kabisa anakuandikia prophet, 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 lakini ni waganga wa kienyeji. Yaani ukifika kule anakutolea ule huo unabii. Sio kwa sababu hata waganga wa kienyeji wanakutabiria kwa habari ya mambo yako yaliyopita, kwa habari ya mambo yako anakutabiria na kuelezea. Kwa hiyo they are not prophesying in the name of Jesus. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba wapo manabii wa uongo, manabii ambao watakupeleka wewe katika upotevu. Kwa hiyo anasema mjihadhari nao.
Kwa sababu hao ni mbwa mwitu, wako hapo kwa ajili ya kuwatafuna na kuwala. Wako hapo kwa ajili ya kuwapoteza, kuwapeleka katika upotevu na sio kuwapeleka katika uzima wa milele. Wapo wamewakusanya, lakini kwa lengo sio kwamba nyinyi mtaenda mbinguni. Kwa hiyo anasema jihadharini na watu kama hao ambao ni mbwa mwitu, lakini wamevaa mavazi ya kondoo. Wanajifanya wao wako kwa ajili yako, wanakupenda, wanakujali, wako kwa ajili ya Mungu, lakini ukweli hawako kwa ajili ya Mungu. Ukweli wako kwa ajili ya matakwa yao binafsi na matakwa ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema jihadharini na hao na mtawajua kwa matunda yao. Sasa matunda yanayoongelewa hapa sio matendo ya miujiza, sio uponyaji, sio kutoa unabii, kwa sababu hivyo pia hata shetani na majenti wake wanafanya. Yaani, kumbuka kipindi kile Musa alivyoenda kwa Farao akatupa nyoka. Alivyotupa nyoka, Farao akaita watu wake wachawi, akawaambia na wao watupe nyoka zao. Walifanya nini? Na wao walitupa fimbo. Zile fimbo hazikugeuka nyoka, ziligeuka kuwa nyoka. Lakini nyoka aliyekuwa ni wa Musa aliwameza wote. Kwamba muujiza wa Mungu ndio muujiza halisi ambao una destroy kazi za shetani. Muujiza wa Mungu una destroy kazi za shetani. Nabii wa kweli atakupelekea katika toba. Nabii wa kweli atakupeleka katika utakatifu na kukufundisha imani na kukusogeza karibu na Mungu. Nabii hawezi kukuweka wewe mbali na Mungu. Nabii kazi yake ni kuwasogeza na kuwarejesha watu kwa Mungu na katika mstari na katika mapenzi ya Mungu. Ndio kazi ya nabii. Nabii sio kuwapotosha watu na kuwapeleka mbali na Mungu, na kuwapotosha watu na kuwapeleka mbali na mapenzi ya Mungu. Nabii wa Mungu sio kuja kwako wewe na kukudanganya na kukwambia ni sawa tu tukiwa na mahusiano, yeye ana mke, lakini sawa tukawa na mahusiano tuka nini nini ni sawa. Hapana, sio sahihi na wala sio sawa, na wala hutakiwi kumuogopa. Unatakiwa kusema kwamba sio sahihi na hiki kitu mimi sitafanya, kwa sababu huyo sio mtumishi wa Mungu. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanaogopa, kuna mabinti wanaogopa, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo kama amesema twende hoteli naenda naye, na unatishwa kwamba huyu ni the anointed one. No, the anointed one hafanyi mambo machafu, bali anatakiwa akusogeze karibu na Yesu. Anasema mtawajua kwa matunda yao. Anasema mti mbaya una produce maovu, lakini mti mwema una produce mambo mema, ikiwa ni pamoja na matendo anayoyafanya ni matendo mema in all ways. Yaani katika njia zote huyu mtu anatenda mema. Kwa sababu dhambi sio uzinzi peke yake, yani kuna vitu vingi tu. Pombe, unywaji wa pombe, wizi, uchoyo, ulafi, yani vitu vingi sana. Kama huyo mtu yuko katika hiyo hali, lazima pia na wewe ujiulize matunda yanayotoka kwenye huo mti ni matunda gani? Ya uovu au ni matunda mazuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wengi watakuja siku ile watasema, Bwana, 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 tulifanya hiki, tulifanya hivi, lakini atasema ondokeni kwangu nyinyi watenda maovu. Kwa hiyo hawa ni watumishi ambao walikuwa wakifanya maovu. Wanasema mtawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo angalia sana uko chini ya nani na yukoje. Ukishagundua kuna mambo fulani, kuna hali fulani ambayo haiko sawa, basi sio lazima ukae chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwamba unapoyasikia maneno ya Kristo, unaposikia injili ya Yesu Kristo unayohubiri sasa hivi na kuyafanya, Utafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, kwamba dhoruba ikija, upepo ukija, ile nyumba haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuanguka chini. Lakini unapokuwa umejenga nyumba yako kwenye mchanga, ikija dhoruba itakuangusha tu, kwa sababu umejengwa kwenye mchanga. Unapojengwa katika Injili, katika neno la Kristo la kweli, hata inapokuja majaribu, hata inapokuja mapito magumu, utasimama. Utasimama. Unaweza ukateteleka kwa muda kidogo, lakini utasimama. Lakini ukiwa umejengwa katika mchanga, ukijengwa kwenye hayo mafundisho mengine ambayo sasa yanakuaminisha mambo fulani ambayo ni ya kuyaaminisha, yanakuaminisha kwa habari ya mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuaminisha kwa habari ya mambo fulani. Kuna msemo fulani hivyo anasema kwamba mtu anaweza kukwambia njoo nikuonyeshe fursa, wewe ndio fursa mwenyewe. Kumbe wewe ndio mwenyewe fursa. Ndio fursa, yani wewe ndio fursa. Kwa hiyo anasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha hii, nilikuwa nacheka sitaki kusema, lakini Roho wa Mungu ananiambia sema. Umeona? Kwa sababu huwa anafundisha kwa habari ya fursa za biashara. Sasa nikaambiwa kuhusu huo mfano. Kwa mtu anakuambia kwamba okay, njoo nikupe fursa, lakini kumbe wewe ndio fursa. Kwa hiyo sasa mhubiri anakuambia njoo upate pesa, njoo upate utajiri, kumbe wewe ndio client wa kumpa yeye utajiri. Njoo ufaidike, njoo umuone Mungu, toa sadaka zako, utabarikiwa, utapata utajiri. Kumbe wewe ndio utajiri wenyewe sasa. Kwa hiyo ukifika pale unakutana na watu ambao ni masikini, wako wachache tu wanatolewa mfano, lakini wengine wote yani wako masikini. Lakini yeye aliyesimama pale mbele ndio tajiri, ana magorofa, ana magari, ana manini, ana manini, ana kila kitu. Kwa hiyo anakuita njoo, njoo, njoo upate utajiri. Wewe sasa unafikiri unaenda kupata utajiri, wewe ndo unapeleka sasa utajiri kwake na kwa wachache walioko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kwa hiyo unapokuwa umekaa katika hiyo hali, katika hiyo huduma, ukitumaini kupata kitu, baadaye moyo wako unanyong'onyea na kinachofuata unamwacha Mungu, kwa sababu hupati kile ambacho ulikuwa unatarajia kukipata. Kwa hiyo kinachofuata unarudi duniani, alafu unakuwa worse, yaani unakuwa mbaya zaidi, unakuwa mbaya zaidi. Lakini ukisema nataka kukaa katika injili ya kweli ya Yesu Kristo, nataka kumsikia Mungu, nataka kuelewa neno sahihi, neno la kweli nasemaje, ili niweze kujengwa katika mwamba, hata inapokuja majaribu na shida mbalimbali, najua ni kwa nini nimeokoka. Unakuwa unajua kwa nini mimi nimeokoka. Kwa hiyo hata kama haya mambo yatakuja, mambo yatakuja haya, bado nitaendelea kumtegemea huyu Yesu. Sasa nitaenda wapi? Yesu ndio mwenyewe atakayenisaidia kutoka katika hii situation. Nikimwacha nitaenda wapi? Niende huko kwa waganga wa kienyeji watanisaidia nini? Kwa sababu unapomjua Mungu wako, unapojengwa katika mwamba, inamaanisha umemjua Mungu wako, umemjua sana Mungu wako. Kwa hiyo hakuna atakaye kutetelesha wewe ukafika paka hatua ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Haiwezekani, kwa sababu sasa utakuwa umejijenga nyumba yako kwenye mwamba, katika eneo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ya kupasa ujifunze zaidi kwa habari ya neno la Mungu, ukae zaidi kwenye neno sahihi la Mungu, ukayajue maneno ya Kristo na kuyafuata, ili zinapokuja dhoruba usiteteleke na kuanguka, kwa sababu unakuwa umejengwa kwenye neno. Na lazima ujue neno la Mungu. Usipolijua neno la Mungu, lazima utaanguka, lazima utateteleka. Yakija majaribu, yakija vita, utaanguka, utashindwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tutaishia hapo kwa habari ya Injili ya Yesu Kristo, na nataka tukutane tena siku nyingine uwepo kwa ajili ya kuendelea kujifunza kwa habari ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo haya masomo yatakuwa ni ya muda mrefu tu mpaka tutakapomaliza vitabu vyote vya Injili ya Yesu Kristo. Lakini pia ninakukaribisha uendelee kujifunza neno la Mungu siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Mungu akubariki sana.
Wewe ambaye unasema unataka kumtolea Mungu, una sadaka yako ya upendo, au unasema unataka kumtolea Mungu fungu lako la kumi, ninakukaribisha uweze kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, lakini pia kumwambia Mungu kwa habari ya kile ambacho naamini Mungu anataka akufanyie. Sadaka ni sehemu ya ibada, na nimeshafundisha sana kwamba sadaka inatolewa kwa moyo wa kupenda. Na kuna kipindi mimi nilikuwaga kabisa nikifundisha sisemi kuhusu sadaka. Yaani kwa naona kama vile kwa nini niseme kuhusu sadaka? Sasa nikisema kuhusu sadaka watu wanaweza wakahisi mimi ndo nataka pesa, ndo nataka nini. Lakini nikasikia tu ndani mwangu niseme, niwe nasema tu, niwe nasema. Kama watu hawatoi sawa, lakini mimi nimefanya jukumu la kufanya nini? La kusema kwamba kuna kumtolea Mungu kwa habari ya kama ni unasikiliza Injili ya Yesu Kristo, kuna kumtolea Mungu kwa habari ya ibada ambayo unaifanya, kwa habari ya kukamilisha kile ambacho unakifanya. Lakini pia ndani mwako unasikia ndani mwako kwamba ninahitaji kutoa kwa ajili ya huduma hii, na Roho Mtakatifu aseme na wewe kwa habari ya hiko ambacho unatakiwa kumtolea Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kutoa kwa ajili ya huduma hii, unaweza ukatuma kwenye namba hizo hapo, ukiangalia chini kuna kitufe kimewekwa andikwa mode kwenye description hapo utaona kuna nimeweka hapo namba za simu pamoja na bank account. Kuna wengine wanapenda kutoa kwenye account. Kwa hiyo nimeweka bank account na nimeweka namba za simu, kuna Yas pamoja na kuna Airtel. Kuna Yas ya 0715410722 na kuna Airtel ya 0789818270, na vyote ni vyote vina jina la kwangu, natokea jina langu la Veronica Hollela. Ikiwa unataka kumpokea Kristo, ikiwa unataka ushauri wa kiroho, unaweza pia ukawasiliana na mimi, ukanitumia message ya WhatsApp na kuniambia kwamba ninahitaji ushauri wa kiroho, na mimi nitaonana na wewe kwa ajili ya ushauri wa kiroho. Ushauri wa kiroho huwa hatutoagi kwenye simu, kwa sababu huwezi ukamwona mtu kwenye simu. Kwa hiyo ni vizuri ukaonana na mtu ili uweze kumuelewa. Kuna wakati mwingine unaweza ukanipigia simu niko kwenye kelele. Nikawa niko kwenye kelele, nikaongea na wewe kwa tone ambayo hutaifurahia. Kwa hiyo ni vema mtu kaandika hata message kwamba anahitaji kupata ushauri wa kiroho. Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie sana. Na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Karibu tena kuendelea kusikiliza Injili ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen.